Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni siku moja kabla ya Julai 22 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo kilifanyika kilele cha wiki ya mwananchi. Tukamshuhudia Young Africans akipata ushindi mbele ya Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. Si mwingine ni Frank Yanga katika ofisi za Mpenja Baba Shop alikuwa akiweka nywele zake vizuri vizuri kujiandaa na tamasha ambayo ilikuwa ni kesho yake Jumamosi tarehe 22. Siku hiyo imekwisha pita, sikupata nafasi ya kuzungumza naye. Ni wakati sasa wa kwenda kuzungumza naye. Kile ambacho alikishuhudia tarehe 22 ndicho ambacho alikuwa kikifikiria katika akili yake, lakini kwa hivi sasa timu yake ya Dar es Salaam Young Africans ipo kule Avic Town Kigamboni ikijiandaa na mashindano yajayo ambayo itakwenda kushiriki. Yani ipo pre-season kwa hivi sasa. Hatujaona bado mechi za kirafiki ukiacha ile ambayo ilicheza na Kaizer Chiefs na mengineo mengi kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tutakwenda kuyajua kwake Frank Yanga, na hapa nimemfuata maeneo ya chupa la Coca, huku ni Tabata. Tumezifuata habari za kimichezo kwa sababu Mpenja TV muda wote tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanauza movie pamoja na series zile kali za kijanja latest. Nikisema latest yani zile mpya zote unazipata kutoka kwao. Kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Kama wewe upo mkoani basi Mwanza unapata huduma zao, lakini pia Dodoma. Lakini pia K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi ambao upo bora na madhubuti. 24/7 unapata huduma yao. Yani nikisema hivyo namaanisha siku 7 za wiki, masaa 24 wanakuhakikishia huduma bora ya ulinzi kama tutaamua kufanya nao kazi. Lakini vipi kuhusu wale ambao wanaisafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuleta hapa nchini Tanzania ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu? Hawa si wengine bali ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safiri mizigo kutoka ughaibuni kuleta Tanzania, lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla, ukipata huduma bora kutoka kwa Silent Ocean. Karibu kwanza hivi sasa mpaka nitakapokupa thank you tukazungumza na Frank Yanga. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Nite Jadu, nipo na mwanangu Tito nyuma ya kamera hii ambaye anakuhakikishia picha angavu za HD. Frank, mambo vipi?
Eh bana, shwari, vipi habari?
Madude, unaonekana wewe fundi fundi sana madude.
Ni michezo. Hiyo mimi ni mtu wa michezo, kwa hiyo naangaliaga tu michezo ya kufurahisha nafsi.
Sio mpira tu.
Nacheza sana pool na draft kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye ile siwezi.
Masuala yale ya bao yale upo vizuri.
Draft.
Sasa si ndio draft ndio mle mle kwenye bao.
Draft na bato moja na shabiki wa Simba nakumbuka Dodoma pale. Nilimpiga KO, unajua KO? KO cha super.
Inaitwa super.
Sio super, KO yani kuna KO alafu kuna super.
Kumbe kuna KO afu kuna super.
Hiyo kwa KO kwa sababu ndani ya dakika 2, ndani ya sekunde 2 washapanga, washakwambia bwana mechi imeisha.
Shabiki gani wewe wa Simba?
Jina lake sio anaita nani, Mudi yule. Bwana alikuta tulitoka Tanga kama sikosei. Kashoboka na mimi. Unajua kitendo cha kushoboka tu nikamwambia sikiliza, mimi ni mtu wa michezo. Ukiniletea pool unacheza. Ukiniletea draft nacheza.
Unacheza.
Football ndo kawaida katika ile kundi letu la wakali wa VIPB mimi nacheza namba 9. Nacheza namba 9 kwa sababu hata mpira napiga kweli.
Kwa hadi football fresh yani.
Unakumbuka mechi ya msimu uliopita tulizinduaga hii wiki ya mwananchi ilivyomaliza tu. Tukazindua mechi ya watani Simba na Yanga. Nakumbuka hiyo mechi tulicheza Gwambina Lounge pale Kenya hapa. Mimi ndio nilinyanyua kombe tukalileta hapa Tabata.
Sawa. Unakumbuka mazungumzo yangu ya mwisho mimi na tulizungumza kitu gani?
Ni kuhusiana na kwanza usajili pamoja na maandalizi ya msimu na wiki ya mwananchi, na of course tulizungumza vizuri, sijajua leo kwa kutumia chombo cha habari.
Wiki ya mwananchi. Ile masuala ya vibegi na nini?
Kibegi kila mtu alipata jibu kwamba kibegi kimetrend kuliko jezi, au sio? Kwa hiyo sisi tukiwa tunazindua jezi, wao walizindua kibegi. Ni kigugo sasa watu gani ambao wanapenda kutembea na vibegi? Nakuta unakuta wauni fulani kibegi kidogo hivi, mara katwa panga, mara kafanyaje. Kwa hiyo nikiangalia wenzetu walivyozindua kibegi na nikitafakari hicho ambacho nakiwaza neno kibegi, nimejua mpira wa Tanzania umeshapiga hatua sana. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaweza wakatambulisha jezi ya msimu, watu wanaweza wakatambulisha wachezaji wa msimu, watu wakapambana kutambulisha kijezi. Of course kijezi kime trend, ujue mpaka mlimani kimeenda kibegi.
Kibegi.
Lakini kwa uhalisia wa kawaida jezi imekwenda kuwa mbovu. Kwa hiyo sasa kwenye kibegi kwa wameweka nini? Sijajua nini.
Lakini kibegi ndo jezi yenyewe. Sababu kibegi si kimebebea nani hizo jezi tu.
Sidhani kama kwenye begi kuna jezi. Mimi ninachojua kwamba Simba wametoa jezi mbaya msimu huu, na kwenye swala la jezi niwaambie ukweli.
Wasije kushindana na Yanga Afrika.
Azizidi za kwenu.
Yaani haitakaa itokee. Labda wawe labda yule Sheria Ngoi wale mapacha, kwa sababu mapacha wana tabia mishipa kidogo inafanana. Labda yule Sheria Ngoi ambaye ndio mtaalamu wa jezi zetu hawe na pacha wake na pia amekopi kwa huyu Sheria Ngoi. Tofauti na hapo Simba na Mungo sijui na nini, timu zote za ligi kuu kwenye swala la jezi wasije wakapambana na huyo mtu.
Sheria Ngoi.
Yeah.
Sawa. Tumeshuhudia juzi draw ya mechi za kimataifa imechezeshwa na tukaona tayari timu nani kapangwa na nani na nani kapangwa na nani. Young Africans mnakwenda kuanza na Asas kutokea nchini Djibouti. Alafu baada ya hapo mnamsubiri mshindi kati ya Otoho ya Kongo na El Merreikh ya nchini Sudan. Tuanzie na Asas. Ulivyoona kwanza mpinzani wako kutoka Djibouti, nini ulikifikiria kichwani?
Kilichokuja kichwani moja kwa moja, kuna mechi ya kwanza katika mashindano haya mpaka Yanga anakwenda kufika hatua ya fainali. Tulianza na wale Zalani kama sikosei. Wale Zalani mechi ya kwanza sidhani. Alafu la pili,
Uzani nini sasa?
yani nikiwaweka hawa wa Djibouti na wale Zalani naweka kwenye kundi moja, kwa sababu Yanga yetu ya sasa hivi mechi ya kwanza wale tuliwapiga goli 9 kama sikosei.
Hawa Asas.
Nyumbani kwao wakila goli 4 5 hapo wakala 4, goli 9 jumla. Maana yake kwamba huyu, maana yake kuna sehemu wameiba CD za Yanga. Lakini niwaambie kwamba kwa mechi ya kwanza kama nacheza na wale wa Djibouti,
Na mnaanzia Djibouti.
tunaanzia Djibouti, maana yake na uhakika wa kupata goli 12. Maana yake kwamba kwake nampiga goli 6 na hapa nampiga goli 6. Of course hasa si wewe, kwa sababu nimeangalia Djibouti, nimeangalia na ligi yetu ya Tanzania.
Asas huyo.
Ligi yetu tumebrandisha sana kutokana na mazingira, uwekezaji mkubwa. Yanga imesajili wachezaji wa viwango vya juu. Ukiangalia msimu wa pili sasa hivi Yanga anafanya vizuri. Maanake huu msimu wa pili wenzetu tunaingia nao vizuri, timu karibia 20, umeelewa? Hizo timu 20 tukiingia nazo, vitu vyote, makombe yote, medali zote zinakwenda Yanga Afrika. Kwa hiyo wale wa Djibouti sidhani, labda ni kwa sababu ni mashindano lazima uingie ucheze. Lakini ingekuwa ni fursa yao wangejitoa kwenye huu mchezo, kwa sababu sioni ushindani, kwa sababu kutokana na adha ya wachezaji tulio wasajili.
Yaani hauoni ushindani.
Jambo la kwanza la huyo mchezaji tuliyemsajili au hao wachezaji tuliowasajili, kikubwa cha kwanza ni kwamba msimu huu ambao umeisha kuna sehemu wachezaji wa Yanga wamefanya vizuri. Kwa hiyo hawa walioingia sasa hivi ingizo jipya nao wanataka wafanye mara mbili zaidi, maanake kwamba kinakwenda kuwapa hao wa Djibouti kasi mbaya sana, kiasi kwamba kesi ambayo atakayotupa ni kesi labda hao kafu watufungie kutokana na mazingira, kwa sababu kumfunga mtu goli 16 kwenye mashindano ya awali, sidhani kama kuna timu ingeweza kutokea, lakini na uhakika kwenye goli 12 16 inaweza likatokea. Naamini niwaambie tu, kwa sababu timu yetu iko kwenye maandalizi mazuri. Mimi nimeenda pale Avic Town, nimeangalia wachezaji, nimeangalia benchi la ufundi, watu wanahangaika. Wenzetu hao ambao tayari tuko nao kwenye ligi hii, naona tu wanazunguka, sijui ni mdango, sijui ni kitu gani, lakini niwaambie yale maneno ya zamani yaliyotokea yale kwamba bana Saido mbona wanacheza na wakati wapo pungufu, hatutaki kusikia hayo maneno. Tunachokifahamu sisi ni kwamba waandae timu zao, sisi tunaandaa timu yetu kwa ajili ya mashindano, mashindano ya ndani na mashindano ya Afrika. Na ndio maana tunasema kwamba ndani ya miaka 30 iliyopita klabu ya kwanza, ukiwa na akili zako wewe, nikiwa na uelewa wangu, klabu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya kafu ni Yanga Afrika.
Ni Yanga tena sasa hivi.
Yaani Yanga, kwa sababu tangia miaka 30 iliyopita
Kwa ile ya mwaka nyuma kidogo 93.
ukinitajia mwaka 1993 kama ni sheria mimi nakupigia kofi. Kwa sababu gani? Wewe nikumbusha vitu ambavyo labda mimi nilikuwa sijazaliwa, hao wewe mwenyewe ndugu mtangazaji ulikuwa hujazaliwa, na kipindi hicho ile kombe lenyewe ulikuwa ni birika la chai lile. Maana hata medali yenyewe kwa upewi, medali unarushiwa tu. Unaidaka tu na
Sawa, umenikumbusha kitu. Umesema umeenda Avic, watu wanajiandaa. Hatujaona lakini mechi ya kirafiki ukiacha ile ya Kaizer Chiefs.
Hao
Hiyo unachukulia vipi? Kwa sababu anasema ili ujione upo vizuri ama haupo vizuri, kutana na mpinzani ucheze naye. Tumeona Simba kule ameshacheza mechi zaidi ya 3, Azam kama 4 hivi, amini inaenda ya 5 sasa hivi kucheza. Nyie bado hatujaona.
maandalizi ndugu yangu, maandalizi ni utimamu wa mchezaji, ni utimamu wa viongozi, ni utimamu wa benchi la ufundi. Sawa? Mimi sidhani kama kwenda Burundi, kwenda Kwa Osman Bey, Uturuki.
Tunisia, Uturuki. Maana Azam Tunisia, Simba Uturuki.
Azam Tunisia na wakagomea mechi. Huyu kaenda kupiga picha na Osman Bey. Simeshanielewa? Sisi tuko Aviki pale.
Azam anasema kule alihujumiwa.
Ukihujumiwa maana yake kwamba mpira ni uvumilivu. Ili upambane ucheze tu. Sawa? Kwa sababu nikikumbuka jambo la mazungumzo kuhusu msemaji wao kwamba tumeweka mpira kwa pani. Timu nikukumbushe na umri wako, timu ipi ambayo ishaweka mpira kwa pani hapa? Maana yake ni Simba. Alishawekaga mpira kwa pani wakicheza na Yanga Afrika. Kama unakumbuka. Kwa hiyo Azam kuweka mpira kwa pani huko Tunisi sio jambo, maana yake wameiga kwa hawa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi kwenye maandalizi ya msimu huu, mimi niko Avic Town. Nakumbuka msimu uliopita tulikuwa wapi? Tulikuwa Avic Town. Kuna kombe ambayo tumeliacha hapa mjini. Tumechukua makombe yote kuanzia ngao ya jamii, kombe la FA na kombe la ligi. Maana yake kwamba sasa sisi tunakwenda kujenga utimamu wa wachezaji, na ukiingia Avic Town, ukiingia utajua kabisa kwamba hao wenzetu wameenda kudanga, hao wenzetu wameenda kuzurura. Sisi kama sisi tunaitengeneza timu, utimamu wa timu. Hatuendi kuogelea, hatuendi kusijui kuhangaika na nini. Sisi ni mfumo tu kuitengeneza timu iwe na umoja, mwisho wa siku tukutane kwenye ligi. Tutakapokutana kwenye ligi watatuambia kwa Osman Bey ni nini na huko Tunisi kwenye kugomea mechi kuna nini. Mwisho wa yote mimi niwaambie tu, wakija kichwa kichwa, kombe tunapiga baki tu baki mara 20 la ligi Tanzania bara hapa.
Mara 20.
Mara 20.
Huyu mwamba, oya mwamba. Hebu njoo kwanza. Huyu mwamba alisema ndo kuna neno ulizungumza. Njoo njoo njoo. Njoo uongelee hapa. Wewe njoo uongelee hapa. Kwamba wao ndo nini?
Wakienda Avic Town ndo uchawi wao ndo ulipo hapo.
Sasa mimi nataka niulize.
Wao wakiwa kule ndo uchawi wao.
Mimi wakati nazungumzia football, yeye anazungumzia uchawi.
Na
Je, hiyo ni vitu viwili tofauti. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwamba sisi tunapozungumzia football mwenzetu anawaza uchawi. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunaiandaa timu yetu. Tumesajili wachezaji. Sisi hatukuzoa kama wenzetu walivyozoa, kwa sababu mpaka unapata nafasi ya kuzomba wachezaji 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maanake timu hiyo msimu mzima haijafanya kitu kizuri. Sisi tume recover tu mapengo ambayo na uhakika upande wa kulia, upande wa katikati, kumweka nungunungu Mkude pale. Na sasa hivi kama sita waibia siri, leo au kesho anakuja striker wa dunia.
Exclusive hiyo.
Nikisema ni wa dunia maana ni kwamba sasa hivi bara la Ulaya limebadilika.
Exclusive hiyo.
Sasa hivi wachezaji wengi sana wanaenda Marekani, wengine wanaenda huku Arabuni huku. Maana huku kwa upande wa Ulaya huku kuna baadhi ya wachezaji wamebaki ambao sasa hivi wanaona twenda, nahisi plani yao kubwa ni kuja Tanzania, na timu ambayo wanaigugu ni Yanga Afrika, kwa sababu nimeshaona hizo taasisi na nishaona kwenye message nyingi sana natumiwa hapa. Nishangaa Karim Benzema ananitumia message akiniuliza vipi nafasi ipo hapo.
Benzema huyo
Nikawa na Google kwa Mayele, na Google kwa Mayele, na Google.
mwamba amekataa. Njoo mwamba, njoo njoo njoo. Mwamba amekataa. Mbona umeguna eh?
Anataka kushangaza, sio kweli?
Karim Benzema.
We mbona maajabu ya Musa? Haya ni maajabu ya Musa.
Mimi nataka nikuulize, wewe uiamini Yanga Afrika?
Kuamini naiamini.
Nataka nikuulize swali.
Kwanza wewe timu gani?
Mimi Mbeya City.
Huyu Mbeya City. Mimi nataka nikuulize swali. Timu ya kwanza Tanzania kumsajili mchezaji South Africa ni timu gani? Yanga Afrika. Unashindwaje kuiamini Yanga Afrika?
Sasa Karim Benzema tayari anaenda nani Warabuni.
Kwenda Uarabuni. Sasa kama kaenda Uarabuni inakuwaje mimi kanitumia message mimi hapa? Niongee na viongozi wangu kuhusu maana yake sio Benzema feki huyu, au nikuonyeshe message?
Au Benzema feki.
Nikuonyeshe message.
Nionyeshe.
Wewe nikuonyeshe message ya Karim Benzema. Au wewe utaiba siri, siwezi kukuonyesha.
Huyu Frenk huyu mgaigai.
Kwa hiyo Yanga hii ya msimu miwili mitatu, mimi niwaambie tu tutakwenda kunywa soda huku tumekunja nne. Sababu hii ni moja, kwamba viongozi wanajua wanachokifanya, wachezaji wanajua wanachokifanya, na sisi mashabiki tunajua tunachokifanya. Of course, ili utengeneze bomu full squad ya kikosi cha msimu mzima, lazima kila mtu acheze pati yake. Sisi mashabiki tunacheza pati yetu, viongozi nao wanacheza pati yao, wachezaji nao wanacheza pati yao, benchi la ufundi nao wanacheza pati yao. Unakwenda kuzungusha hivyo vitu vyote vinne, unapata bonge la dude, manake kwa unapata bonge la timu, na hiyo timu inakwenda kukupa vitu vyote. Manake kwamba inakupa fainali ya kafu, inakupa kombe la, inakupa kwa ngao, inakupa kombe la Azam, inakupa tena kombe la ligi hapa Tanzania. Kwa hiyo manake sisi hawa wenzetu waendelee kuhangaika, waendelee kudangadanga huko, lakini mwisho wa siku niwaambie kila kitu mwanzo lazima kije Yanga Afrika.
Nikukumbushe kitu ambacho labda kinaweza kikakuchoma. Hapo jana Simba Sports Club walicheza mchezo wa kirafiki kule. Goli la kwanza ule mechi ambayo alicheza mchana, achana ile alicheza jioni. Goli la kwanza alifunga Kibu Dennis, wanamuita Kibu Mkandaji. Kibu Dennis ambaye yule yule aliwaliza katika dabi ya Kariakoo.
Ndio
Performance ya Kibu Dennis kama yazidi kuogopesha hivi sana sana kwa nyinyi ambao ni wapinzani wa timu ya Simba Sports Club. Kibu D, Kibu Denga.
Kibu Dennis. Kwanza unavyonitajia Kibu Dennis ni kwa sababu tu niko maeneo ya washikaji, lakini ningelia machozi. Sio kwa ubaya kwamba mchezaji huyu tulimgombania sana, tukihusishwa Yanga, wakihusishwa Simba, pia ikihusishwa national team, pia likihusishwa jambo la uraia. Plani namba moja ya Kibu Dennis ni kwamba mimi na wewe tulimgombania kuhusu uraia, wewe apewe uraia wa Tanzania. Mimi sidhani kama tulistahili hilo jambo. Hapana, hapana. Kwa sababu mwanzo wakati sisi tunamgombania kwa sababu ya mambo ya Simba na Yanga tu, ili mradi tu akitokea huku ameenda huku atakuwa amefanya vizuri. No, pale tulipigwa na kitu kizito. Kwa sababu gani? Kibu Dennis huyu anachagua mechi. Ukimkuta kwenye mechi za kirafiki, ukimkuta kwenye mechi za ndondo, anawaka na rasta zake unaziona ziko hivi. Lakini kwenye mechi za mashindano, Kibu anakuja kucheza full back ya kulia, anamsaidia mtu Shomari Kapombe. Umeelewa? Leo kumbuke Kibu anaenda kucheza na Yanga, anapata aiza goli moja au anacheza vizuri. Wakati huo Yanga tayari alikuwa na 100% za kuchukua ule ubingwa. Maana yake kwamba hata Yanga kulitolea macho lile jambo walishindwa. Lakini Kibu unayemuona wakikutana kwenye mashindano makubwa, mashindano ya kafu au kwenye mashindano mengine, Kibu anarudi back, anarudi nafasi yake kucheza full back ya kulia, anamsaidia Shomari Kapombe. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia huyu na full squad yao ya Simba ninavyoiona, wanacheza hao hao ambao ni walio saini mikataba ya robo finali. Utamkuta Kibu, ukisikia goli kafunga nani, kafunga John Bocco. Ndio maana nimesema katika wazee ambao kiukweli ambao mimi nawaogopa John Bocco. Kama kweli nasema katika wazee ambao unawaogopa huwa John Bocco.
Vijana.
Mimi nasema wazee kwa sababu gani? Kama John Bocco mpaka leo hii anacheza mpira na anafunga huko. Respect John Bocco.
Mimi nimekuuliza kijana kwa sababu kuna mwamba jana niliona anabishana meza akamwambia ni shabiki wa Yanga. Anabishana na shabiki wa Simba. Akamwambia mko usingizini Kibu huyo. Kibu kama mnaweweseka sana mnamuota usingizini.
Yani manake Kibu tangia azaliwe au tangia anzishe ya shughuli yake ambayo anaweza kusema ndio biashara yake ya mpira, kuifunga Yanga mechi ya mwisho, tayari Simba walikuwa na imani kabisa kwamba huyu Kibu anaweza kwenda kutuleta kombe la Afrika. Wakakumbuka kwamba Kibu akifika mechi kubwa anachezaga fullback ya kulia. Yaani anacheza fullback ya kulia, achezi.
Lakini kufunga anafunga.
Kufunga anafunga si mpaka timu, yani mpaka tukisema tulitolee macho kabisa, Kibu Dennis hawezi kupata hata shoti on target kuelekea golini kwetu. Sisi kama tukiamua. Ila kwa sababu tayari jambo letu tulikuwa tushalivuna. Tunajua, unajua sasa hivi ukitoka speed sana kukimbia muda mrefu. Sawa, kuna muda utakimbiza, utafanya relax kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Ndio kilichotokea.
Kwa kama mtakutana Mkwakwani unaamini Kibu Dennis mwaka huu afui dawa.
Ikitokea tumekutana Mkwakwani na niwaambie tu watazamaji wa Mpenja TV, tukutane Mkwakwani, labda yeye afuzu na mimi nifuzu. Kibu Dennis anarudi nafasi yake, anacheza fullback ya kulia. Nafasi yake lazima acheze, ambayo sisi tulimzoea Kibu Dennis akicheza.
Sawa, huyu ni Frank Yanga. Mi ngoja nikae hapo kwanza nifunge. Mi nimefurahi. Njoo bana. Mi nimefurahi. Huyu Frank bwana anashindwa tu kusema kwamba Kibu Dennis anamtesa kiasi fulani hivyo wakikutana katika mechi za watani wa jadi ama dabi ya Kariakoo. Kwa namna ambavyo hivi sasa Kibu anakiwasha, mjadala wangu ulikuwa ni kwamba katika engo ambao anacheza Kibu Dennis, na tumeona hivi sasa kuna usajili mpya umefanyika ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini kama bado hivi anang'aa. Kuna watu wapya wamekuja lakini bado anang'aa, na kule kwenye mashindano, I mean kwenye kujiandaa na msimu unaokuja wamecheza mechi ya kirafiki na amepata goli. Sasa ndo nikamgusia hapa ndugu yangu Frank Yanga, wanamkumbuka Kibu Dennis, mnamkumbuka ile Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa. Ndo pale mimi ndo nakukumbusha, ila kama unazunguka zunguka vile hutaki kupasema, mimi ndo naponiuzi.
Mimi narudi tena pale. Nasema hivi, Kibu Dennis mechi za ushindani huwa anacheza fullback ya kulia. Kwa hiyo hizi mechi za mabonanza, kwa sababu mechi ya Ya kucheza na Simba ya mwisho. Maana yake kwamba ilikuwa kama bonanza kwamba sisi tayari tusha relax, tushapoteza nguvu nyingi sana kuipambania ili tupate ule ubingwa. Ukiangalia na alama zetu ambazo sisi zilikuwa zinatufanya sisi tuwe mabingwa mara 29, tayari zilikuwa zishatupa alama kwamba sisi ni mabingwa. Maana tunacheza tu kwa sababu tayari tulikuwa tuna talent yetu kubwa ni mashindano ya kimataifa.
Kwa mnacheza tu, yani
Kama unakumbuka, sisi talent yetu ni kucheza mashindano ya kimataifa kwa weledi na kwa nguvu. Na ndio maana ukiangalia baada ya kuondolewa kule kwenye klabu bingwa, au sio? Tulifocus kwamba kama tumetoka klabu bingwa huku shirikisho tufike finali. Na focus yetu ilikuwa ndio hivyo. Baada ya kufika finali kama ulivyoona, mbungi iliyopigwa pale Uarabuni pale, umeelewa? Ilimfanya mpaka mwenyeji mtu kapewa kombe lakini anasema jamani Yanga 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 Yanga, anataja Yanga. Auliza Yanga ya wapi? Maana yake na ndio maana nataka nikwambie, ukigugo Yanga sasa hivi ni klabu ambalo ni klabu kubwa baada ya kufanya nini? Kufanya scout wazuri. Maana yake ukiangalia viongozi wetu, mimi niseme tu kwamba kweli kabisa viongozi wetu wameipambania Yanga katika mazingira mazuri. Benchi ya ufundi. Sawa? Tuna shauku kweli ya kumkumbuka mwalimu wetu ambaye alipita, Mwalimu Nabi, lakini hakuna watu ambao watu wengi hawakuwa mfahamu Nabi, alikuja kufahamikia wapi? Yanga Afrika. Na hata huyu ambaye yupo sasa hivi ambaye mimi namuita jina langu Gamondi mtu mkali.
Miguel Gamondi Angel.
Maana yake kwamba nimeangalia mazoezi yake, nimepita kwenye CV zake, nimeangalia staili gani anazo. Wanakuja kukutana na mashabiki wa au watazamaji wa Mpenja TV, wanakuja kukutana na surprise nyingine ya mwalimu mwingine, mwalimu wa kiwango. Maana yake kwamba sasa hivi tunaziga zile pasi, na ndio maana niwaambia viongozi wetu kabla ligi ijaanza watupe timu tatu, nimeshazichagua timu tatu. Timu watupe Bayern Munich ndio level yetu, mechi ya kirafiki. Watupe Man City ndio mechi yetu ya kirafiki. Sawa? Na sasa hivi watuwekee nani Paris
Saint-Germain. Bwana asante.
Asante sana.
Huyu ni Frank Yanga. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nazungumza naye ilikuwa ni baada ya kutamatika kwa lile tamasha ama kilele cha wiki ya mwananchi. Akasema kwamba kwa upande wake ilikuwa limefana, lakini lilienda vile ambavyo alikuwa anatarajia. Jambo la msingi na la mno ambalo nimemgusia, hivi sasa klabu yake ipo Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam, imeweka kambi kujiandaa na msimu ujao wa mashindano. Nikamwambia kwamba mpaka hivi sasa hatujaona mechi za kirafiki. Jibu umelisikia hapa, anasema kwa hivi sasa wao hawana uharaka kwa sababu timu yao wanaiamini. Anaamini kwamba timu ambazo pengine zinaweza kumpa Yanga ushindani wa uhalisia katika mechi za kirafiki, labda wapate timu kama PSG, Paris Saint-Germain, au wapate Bayern Munich ama Manchester City. Kwa hiyo anaamini kwamba klabu yake kwa hivi sasa ukubwa uliofikia bado hakuna timu ambayo inaweza ikampa Young Africans ushindani ule ambao anautamani kupata katika mechi za kirafiki. Katika kile ambacho nimekizungumza mimi na Frank Yanga, bila shaka umeenjoy. Kama ni kujifunza pia umejifunza. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunadhaminiwa na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unajua ni kwa namna gani? Basi fika kwa wakala yote wa NBC aliyekuwa karibu na wewe ili uweze kujua ni kwa namna gani unashinda mechi zako kibabe. Bila kuwasahau Vunja Bei, hawa pia ni wauzaji wa nguo pamoja na viwaro vikali originali. Fika katika maduka hayo ili uweze kujipatia mitoko ya kutokea katika siku muhimu na adhimu. Bila kuwasahau Mpenja Baba Shop ambao wanafanya nywele yako inakuwa sop sop. Hadi kufika hapa sina la ziada, nikukumbushe mimi ni mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Tito. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.